Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji.
Kwa hiyo mimi nataka niwapongezeni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Moja kati ya mambo makubwa, moja katika matatizo makubwa yanayoikabili miji yetu ni swala la nyumba. Nchi mzima, mjini na vijijini, tunalo tatizo la nyumba. Kama kuna eneo ambalo linahitajika sana uwekezaji katika nchi yetu ni pamoja na nyumba. Miji yetu katika Afrika inakuwa kwa kasi, Dar es Salaam inakuwa kwa kasi, miji ya mikoani nayo inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo mahitaji ya nyumba kila mahala ni makubwa sana. Lakini moja nataka nitoe agizo hilo, bodi mkae mliangalie kwamba katika siku za karibuni hapa serikali imeunda mikoa mipya, imeunda wilaya mpya. Shida kubwa ni nyumba. Tushambulie maeneo mapya ya utawala. Shida ya nyumba ni kubwa sana. Wanasema kama kuna maeneo ambayo nyumba zinahitajika sana, maeneo mapya ya utawala, sababu mkuu wa wilaya atahitaji DMO, mkuu wa wilaya atahitaji mganga, mkuu wa wilaya atamhitaji afisa biashara, afisa ushirika. Kwa hiyo ningeomba mtendaji mkuu na wajumbe wa bodi katika utendaji wenu muangalie namna ya kusaidia kujenga nyumba katika maeneo mapya ya utawala ambako viongozi wale wanaounda timu ya mkuu wa wilaya, hata wanaounda timu ya mkuu wa mkoa Geita, Simiyu huko mlikojenga ni mkoa mpya, hakuna nyumba pale ya RPC, hakuna nyumba ya RMO. Nani kwa nilikuwa sema muangalie katika mipango yenu, tuende tukawekeze tukajenge katika maeneo mapya ya utawala ambako hata zile nyumba za wacha za kununua, hata zile nyumba za kupanga hazipo. Hata nyumba za kupanga hazipo. Na hii ni moja katika maswali mapya sana, maswali mengi ya mara kwa mara tunaulizwa bungeni. Hizo ni nyumba za watumishi katika maeneo mapya yaliyofunguliwa ya utawala. Chemba, Nyang'hwale, sijui wapi huko, Simiyu na Nyumbu mliko kwenda pia bado ni wilaya mpya. Tuwafikirie wale kwa sababu ni watumishi. Mtu mwingine anapewa barua, miji ile ya zamani kupewa uhamisho kwenda, kitu cha kwanza anaweza kutangulia kwenda kutafuta nyumba ya kupanga. Haya maeneo mapya ya utawala hakuna nyumba ya kwenda kupanga. Kwa hiyo tukielekeza kule nguvu zetu tutakuwa tumesaidiana na serikali yetu kuwapatia ndugu zetu hawa makazi. Ila nyumba za walimu pia nalo nimefurahi. Kwa hiyo katika hilo nilosema la nini, ndio maana mkaenda kujenga nyumba Nyang'hwale za polisi. Huo ndio mfano mmoja wapo. Sasa polisi makao makuu ya wilaya wanahitajika wengi kweli, wengi sana. Kwa hiyo unaona mmejenga nyumba sita, inawezekana saba, inawezekana nyumba za maafande, lakini wapo sasa maaskari wale wa kawaida, na wao nao wanahitaji nyumba. Mfanye mawasiliano. Mmesema hapa kwamba upatikanaji wa viwanja si tatizo sana, na hasa huko wilayani si tatizo. Tatizo ni miundombinu ya hapo mahala kwenye viwanja, na kikubwa sana mnachohitaji barabara na maji, barabara na maji. Fanyeni mawasiliano na halmashauri zinazohusika. Bwana, sisi tunajua nyie wilaya yenu ina shida, sisi tuko tayari kujenga nyumba za watumishi tuwakodishe, lakini bajeti yetu sisi haturuhusiwi kutengeneza barabara. Bajeti yetu sisi ni kujenga nyumba na kuwakabidhi watumishi. Kwa hivyo tunaomba halmashauri mtutengenezee viwanja, lakini tufikishieni maji, tufikishieni barabara. Kule ambako umeme umefika na umeme mtaomba ufike, lakini wilaya zingine zimeanza hazina hata umeme. Lakini muhimu kiwanja, barabara, maji, ili shughuli za ujenzi ziwe rahisi. Sio mtu mnajenga hapa maji mnachukua kilomita 20. Hilo nayo inaongeza gharama za ujenzi. Na sisi lengo letu ni kujenga nyumba za gharama. Niliuliza hapa, je, nani wanaosimamia ubora wa nyumba? Serikali ya awamu ya tano hakuna kitu inajali kama value for money, thamani ya fedha iliyotumika kwenye mradi ifanane na kile kilichojengwa.
Katika mradi huu Bei ya chini kabisa ya nyumba ni shilingi milioni 38. Milioni 38 za Tanzania. Hiyo ni nyumba inayoitwa studio ambayo inaweza ikatumika kama nyumba ya vyumba viwili au kimoja kulingana na mahitaji ya mnunuaji. Na nyumba ya vyumba vitatu inaanzia shilingi milioni 49, na tutaweza pia kuziona physically zikiwa zinaendelea kujengwa. Na hizo ni bei za nyumba za kuanzia, kwa maana ya kwamba nyumba za vyumba vitatu, zipo nyumba za vyumba vitatu za kawaida ambayo tunaita standard, na nyumba za vyumba vitatu kubwa zaidi ambazo bei yake inaweza ikaongezeka kulingana na ukubwa wa vyumba na kadhalika. Lakini mtu wa chini kabisa anayetaka nyumba ya vyumba vitatu ili awe na nyumba yenye vyumba vitatu, tukisema nyumba ya vyumba vitatu maana yake ni vyumba vitatu vya kulala, master bedroom, kitchen, jiko, kitchen ndio jiko, store, veranda na kadhalika. Yaani tukisema 3 bedroom ni vyumba vya kulala. Hapo hatuhesabii sebule, store, jiko, veranda na kadhalika. Kwa hiyo mtu wa chini kabisa akiwa na milioni 49 atapata nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, na bei itakuwa inaongezeka kulingana na ukubwa wa nyumba. Kitu kingine muhimu mheshimiwa, kwenye huu mradi ni kwamba kuna nyumba hapa tumezijenga kwa ajili ya vijana wanaotoka shule ambao wao huwa hawawi na familia kubwa. Kwa hiyo hawahitaji nyumba ya vyumba vitatu. Wanaweza kachukua hiyo nyumba inayoitwa studio wakakaa pale, na pale watakapokuwa wamekuwa wanahitaji nyumba kubwa, ile nyumba tunawaruhusu watuuzie sisi. Tunainunua, na tunainunua kwa maana ya kwamba tunawapa nyumba nyingine kubwa kulingana na mahitaji yao ya wakati huo. Ile wanaturudishia sisi, sisi tunamuuzia kijana mwingine anayekuja kutoka shule. Kwa hiyo kijana anaweza akawa anakuwa katika hiyo concept ya housing ladder au ngazi ya makazi, ili awe ana nyumba kwa wakati huo ambayo inaendana na mahitaji yake. Kwa hiyo tutampa nyumba ya vyumba viwili, akiona ni ndogo ataturudishia, tutampa vyumba vitatu na kadhalika, ili mtu asilazimike kununua nyumba kubwa ya vyumba vitatu kwa hela nyingi wakati yeye anahitaji kuweka kitanda.